Mkoa wetu una wananchi wengi wanaojishughulisha na bidhaa za viwanda, usindikaji na ushonaji ambao wapo hawajawahi kutambulika. Lakini mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri, ni mkoa ambao unaongoza kwa uzalishaji wa mwani kwenye nchi hii. Tunaongoza kwa uzalishaji wa ufuta kwenye nchi hii, Mheshimiwa Waziri. Mazao haya tunayasafirisha yakiwa ghafi. Mheshimiwa Waziri, ni wakati sasa ambako mkoa wa Lindi tunahitaji kuwa na viwanda vya kuprocess mafuta ya ufuta ili yaweze kutumika ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu, kwa sababu tunaposema tuna upungufu wa mafuta, Mheshimiwa Waziri, mimi ni shuhuda, ufuta unaolimwa ndani ya mkoa wa Lindi unaitwa Lindi White. Kilo 2 za mafuta za ufuta, Mheshimiwa Waziri, zinatoa lita 1 ya mafuta ya kula. Kwa hiyo kama tutaweza kuprocess ufuta unazalishwa ndani ya mkoa huu, tuna uhakika tutaweza kujitosheleza kwa mafuta ndani ya mkoa wetu. Ni ufuta ambao una madini na nguvu kubwa ambayo inatakiwa, na ndio maana wenzetu huko duniani ikifika wakati wa ufuta wote macho yao kwenye nchi yetu kwa ajili ya kununua ufuta. Mheshimiwa Waziri, uko hapa, Wizara ya Viwanda ni ya kwako. Nilishuhudia Mheshimiwa Rais wakati anapokabidhi wizara akasema, wewe ni kijana unaweza kukimbia. Naomba Mheshimiwa Waziri ukimbie na sisi Lindi. Tunatamani kukamua mafuta, tunatamani mwani unaozalishwa kwenye mkoa huu uweze kuwa processed, usagwe, uuzwe.
Na hili jukumu la Mheshimiwa Rais kama alivyonielekeza mimi ni kuhakikisha tunahangaika na hasa katika sekta ya viwanda. Ndio maana hivi karibuni tumekuja na mpango mkakati mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Mpango huu tunatarajia kuuzindua mbele ya wakuu wa mikoa si muda mrefu sana kabla mwaka huu hujapinduka. Mpango huo unakutuelekeza kwamba jinsi gani mikoa sasa tutaenda kufanya uratibu kimkakati mkoa, bidhaa zinazopatikana tuweze kupata viwanda vile vinavyoakisi maeneo yao. Kama mikoa inazalisha korosho na ufuta, tupate viwanda vinavyofanana na swala hilo. Kama mikoa inafanya swala zima la uvuvi, tupate viwanda vinavyofanya swala hilo. Lakini mikoa ya madini na mikoa ya kilimo yote tutafanya katika upande huu.
Changamoto viwanda, tunategemea kufanya kawaida tu kutumia mikono. Ukimwendea mtu mashine kwenda kusaga unga ni changamoto kubwa, anakuwa hataki. Sasa hili kwetu ni changamoto kubwa sana, linatuasili. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie sana mkoa wa Lindi, manispaa Mchinga Lindi.
Tunapata shida tukienda kwenye mashine za kawaida hizi wanatufukuza, wanatuharibia mashine zao. Kwa hiyo tuna changamoto ya kupata mashine. Kama kungekuwa na uwezekano kutupatia mashine katika wilaya yetu, sehemu yoyote ikawekwa kati ya Kivinje au masoko, tungeshukuru sana.